Kutoka 22:28. Biblia inasema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Kiongozi aliyewekwa, awe ni wa ngazi ya chini au wa ngazi ya juu, amewekwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa Biblia inasema usimlaani kiongozi wa nchi yako, usiulaani uongozi wa nchi yako, usimlaani kiongozi. Kwa nini Mungu anasema usimlaani? Maana yake kuna wanaolaani. Kwa wewe rafiki yangu, usiwe miongoni mwa watu wanaolaani. Bwana amemweka Rais Samia awe rais wetu, hakujiweka. Kwa hiyo simlaani, muombee. Yeye ndiyo Koreshi wako. Ile nafasi ujiweki, unawekwa. Kwa wajibu wetu kama kanisa, wajibu wangu kama mtu wa Mungu ni kuomba, sio kulaani. Ukimlaani kiongozi umemkufuru Mungu. Mithali 21:1. Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Moyo wa kiongozi, moyo wa rais huwa katika mkono wa Mungu. Maana yake tukimwombea kiongozi, tukamweka Mungu wetu kwenye kiti cha uongozi, yule anayekaa hataongoza kwa matakwa yake, ataongoza kwa makusudi ya Mungu. Kiti cha uongozi kisipoombewa kitageuka kuwa kiti cha mashetani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema ukaapo wewe Pergamo, wewe kanisa, ukaapo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa lazima waombaji, mkitaka Mungu akontrol moyo wa kiongozi, muombee kiongozi. Mungu atamfanya kiongozi awe mwema kwenu. Ukimwombea uongozi na aliyoko kwenye uongozi, Mungu atafanya yule kiongozi aliyeketi kwenye kiti cha uongozi awe mwema. Kwa wana wa Israeli walipoomba, Mfalme Koreshi akainuliwa na Mungu, sio Myahudi, atende mema kwa Wayahudi. Kwa kuna mtu mwingine hawezi kumwombea kiongozi kwa sababu sio wa dini yake. Kiongozi hakwenda pale kwa ajili ya dini, kaenda pale kuongoza. Dini anayo, dini yake haijawahi kumchagua. Dini inamchagua mchungaji na askofu. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Ombea eneo, ombea kiongozi wako, ili katika kufanikiwa kwake ndiko kufanikiwa kwako.